Kuchoma nyumba ya aliyeua mpangaji wake.
Inadaiwa Warren Jirongo aliuawa jana jioni kwa kudungwa kisu kichwani kwa kukosa kulipa kodi ya miezi miwili ya shilingi 3,000.
Ilikuwa hali ya mshike mshike eneo hili la 56 Kawangware wakati vijana hawa walipochoma nyumba wakidai haki kufuatia kifo cha Warren Jirongo anayedaiwa kuuawa na mwenye nyumba.
Landi ameua kijana sababu hajamlipa rent. Ni hiyo tu. Na token pia unaona. Unaona Morio? Sasa ni justice tunadai, unasikia?
Kwanza walifanya maandamano na hatimaye kufunga barabara zote za 56 kwa kuchoma matairi. Kisha walienda kwenye nyumba aliyoishi Warren Jirongo na kuwasha moto baada ya kuharibu mali. Moto ulisambaa hadi nyumba jirani na nusura mama huyu awapoteze wanawe wawili.
Watoto wangapi?
Maafisa polisi walifika hapa na kila mmoja alikimbilia usalama wake, iliwalazimu maafisa polisi kuwapigia zimamoto baada ya moto kufika sehemu iliyokuwa na transfoma. Wakazi walikuwa na kibarua cha kuokoa mali. Zimamoto walichelewa na kulazimu wakazi kuomba maji katika vibanda vya kuuza maji ili kudhibiti moto. Warren Jirongo mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikuwa yatima alijikimu kimaisha kwa kuokota takataka mtaani. Sasa maafisa polisi wanamsaka mwenye nyumba anayedaiwa kuwa mafichoni huku uchunguzi ukiendelea. Fatma Bugu,